Dr. Jackline Korir ambaye ni mkazi wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, amebuni mbinu ya kutumia chupa na vifaa vingine vilivyotupwa kwa mapambo katika maeneo yake ya kazi na kupunguza gharama na pia kunadhifisha mazingira. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia ubunifu huu katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Unapofika katika mkahawa wa Strawberry mjini Eldoret, unachoshuhudia kwanza ni wingi wa chupa kutoka barabarani, kwenye ukuta, mitini, kwenye maua, mezani, maelfu ya chupa zikiwa zimewekwa kwa ustadi wa aina yake. Ubunifu wa Daktari Jackline Korir aliyechukua mwelekeo tofauti katika kuimarisha biashara yake na kutunza mazingira miaka 4 iliyopita. Kulingana naye, shughuli nzima huanza na kukusanya chupa kabla ya kuzisafisha vyema na kuziweka sehemu mbalimbali.
In fact, wenye wanatupa hizi machupa wanashangaa mnapeleka wapi? Tukienda kuokota mpaka wanaenda kutoa zingine ndani, wanasema kujeni mchukue hata zingine tulitupa, lazima mtuitiange saa ile kuna chupa.
Chupa hapa si ya mapambo tu, bali pia zinatumika kama sehemu ya kupanda maua. Tena chupa zimetumika kama kizuizi kwa balbu na kutoa mwangaza wa rangi tofauti nyakati za usiku.
It would have cost 1 point something vis-a-vis maybe something like 200,000, because the only cost was collecting, transporting people to go and collect, the effort of coming to clean them.
Lakini sio chupa tu, kwani hapa mawe na mabomba ya maji pia yamepata kazi tofauti. Mawe yanatumika kutengeza sehemu ya mapambo, huku mabomba ya maji yakitumika kupanda nyasi. Magurudumu nayo yasiachwe nyuma, kwani hata sehemu za kuosha mikono zimetengezwa kwa kutumia magurudumu makuukuu.
I have saved the environment of about maybe half an acre of trees.
La muhimu kwake sio tu kuimarisha biashara yake, bali pia kunadhifisha mazingira na kuona kuwa Wakenya wengi wanaiga mbinu sawia.
Kila kitu kenye tuko nayo inaweza kubadilishwa ikuletee maisha mazuri. And with this unemployment sahi vile hakuna makazi, vijana wangekuwa wanafikiria chenye wako nayo wa transform.
Ama kweli mwenye shoka hakosi kuni, na kwa Daktari Korir chupa imepata maana tofauti kwake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.